Hello Tanzania, habari mkulima na mdau wa kilimo unayetufuatilia, karibu sana. Hii ni Kilimo Smart Project na siku leo umetupendeza tena kuweza kushare habari ili kujuzana mambo kadha wa kadha katika sekta hii ya kilimo ambayo ni pana zaidi. KSP tumekuwa tukikuletea mambo mbalimbali yanayohusiana na kilimo, lakini zaidi huduma zetu zinazohusiana na pembejeo mbalimbali za kilimo, hususan mbolea, drip irrigation pamoja na mambo mengine, na bila kusahau ya kwamba kilimo kinategemea mbegu. Tumekuwa tukitumia mbegu mbalimbali za mboga mboga na matokeo yake mara nyingi tumekuwa tukirusha katika peji zetu, na mmekuwa mkiangalia matokeo ambayo tunapata katika project ambazo tunafanya. Na ni kweli mbegu ndiyo mstahimili mkubwa sana katika kilimo. Kama utashindwa kupata mbegu bora inayokidhi vigezo, basi utashindwa kufikia malengo katika kilimo unachokifanya. Siku ya leo imenipendeza kushare nanyi habari hii ambayo ni njema, na nisingependa niingie mwaka 2024 kwa kudra za Mwenyezi Mungu kama nisingaliweza kushare habari hii iliyo njema kabisa kuhusiana na kampuni ya Farmcare. Farmcare ni kampuni ambayo inazalisha mbegu mbalimbali za mboga mboga, vegetable seeds, na miongoni mwa mbegu ambazo KSP tumeweza kuzi experience kwa maana ya kuzilima na zikatupatia matokeo ni mbegu za nyanya mbili, TEKLA F1 pamoja na EBON F1. Natambua kuna mbegu nyingi ambazo zina sifa, lakini sifa kuu nilizoona katika hizi mbegu ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza kwa upande wa TEKLA ni mbegu inayozaa matunda makubwa na mengi. Ninavyozungumzia mengi under good management, ni mbegu ambayo uwezekano wa kupata zile boxi, lakini pia ganda lake ni gumu, tunda lake linakaa kwa muda mrefu mara baada ya kuvuna. Lakini sifa kuu ambayo ndio changamoto kwa wakulima wengi, hizi mbegu zinastahimili mnyauko pamoja na muozo wa kitako, blossom end rot. Mnyauko mara nyingi hutokea katika mbegu mbalimbali, na mbegu nyingi zimekuwa zikiwekewa kinga dhidi ya magonjwa haya ya mnyauko. Kuna mbegu kadha wa kadha. Kwa hiyo sifa kubwa ambayo nimeweza kubaini ni kwamba mbegu hizi zinastahimili ugonjwa wa mnyauko, bacterial wilt, ambao unasababishwa na bakteria, lakini pia zina sifa kuu ya kuweza kuzaa, ambalo ndilo hitaji kubwa la mkulima katika mbegu. Lakini zinavumilia kipindi cha masika kwenye mvua nyingi, lakini zinafanya vizuri pia katika kipindi cha kiangazi kwenye maeneo yenye joto. Kwa hiyo mimi napenda kukupendekezea mkulima wangu ambaye umekuwa ukinifuatilia mara nyingi zaidi kwamba pamoja na kutumia mbolea zetu za Yara, tafadhali tumia mbegu ya TEKLA F1 kwa matunda makubwa, lakini tumia mbegu ya EBON F1 kwa matunda ya saizi ya kati. Kupitia mbegu hizi naamini utanipigia simu kwa ajili ya kunishukuru pale ambapo utakuwa tayari umeshafanikiwa katika project zako za kilimo unazofanya. Karibu sana. Kampuni ya Farmcare inapatikana Arusha, Tanzania, na kwa upatikanaji wa mbegu kwa Dar es Salaam au mikoa mingine ya hapa Tanzania, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya simu 0767406211. Ushauri ni bure. Karibu sana uweze kuendeleza kilimo chako.